Karibu mtazamaji, na moja kwa moja tuelekee kaunti namba 40 ambapo miaka mitatu sasa tangu Rais Ruto kuchukua hatamu za uongozi, baadhi ya wafuasi wake katika kaunti ya Busia wamewataka wanasiasa kukoma kuingiza siasa katika miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya kitaifa katika kaunti hiyo.
Wakirejelea ujenzi wa nyumba za bei nafuu unaoendelea katika eneo bunge la Funyula, mbali na masoko kadhaa katika maeneo tofauti ya Busia, wafuasi wa Kenya Kwanza wamekariri kuwa miradi hiyo inabadilisha mwonekano wa kaunti hiyo ya mpakani iliyosalia nyuma kimaendeleo kwa muda mrefu.
Samia sasa imepata ile inaitwa facelift. Ukija hapa, this place is the best ever. Na nataka nikushukuru Rais. Mambo ya housing, watu wasiweke siasa ndani. Tuache kupeleka serikali mahakamani kila mara, kusimamisha miradi.
Patie Ruto wakati nafasi yake afanye kazi. Katiba inamruhusu afanye ile mambo yote ambayo anafanyia Wakenya, na ikifika wakati wenu na nyinyi pia mtafanyia Wakenya ile mnataka kufanya.
Wanasema kuwa baadhi ya viongozi katika kaunti ya Busia, hasa wanaopinga miradi hiyo, hueneza uvumi wa kupotosha kuhusu miradi hiyo kwa madai ya kuwepo ufisadi.
Ukienda kitu kama Homa Bay saa hizi utashangaa. Enda hata Kisumu, baba aliona hapana, niende kwa serikali ndio nitafaidika.
Tangu mimi nizaliwe sijawahi ona nyumba ndefu kama hizi. Tumekuwa na viongozi hizo miaka zote, lakini wajatufanyia hiyo kitu ya heshima yenye umetufanyia.
Aidha, wameitaka serikali kueneza zaidi miradi ya kuwawezesha kina mama mashinani kote nchini, hasa katika kaunti hii.
Atushughulikie upande wa women empowerment. Women empowerment naona inasaidia watu sana other counties, lakini Busia sisi pia tuko na wajane na wamama wafanyabiashara.
Hata hivyo, wafanyabiashara wadogo wadogo na wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Busia wametoa hisia kinzani, wakisikitika kuwa serikali ya Kenya Kwanza imeshindwa kutekeleza ahadi kwa wananchi, ufisadi ukikithiri.
Instead itoka kwa bottom up imerudi sasa kwa top up, top down. Tumetoka chini, alikuwa anasema tunatoka chini tutapanda juu. Sasa tumetoka juu tumepanda, tumerudi chini kabisa, ambapo kama inawezekana atengeneze.
Kulingana na ahadi za rais, kuna zile tu ambazo ametekeleza, amejaribu kutekeleza, na kuna nyingi zile ambazo bado hajatekeleza. Hasa alivyokuwa ametekeleza, hasa alivyokuwa amesema kuhusiana na masuala ya bodaboda atatushughulikia, bado hatujaona chochote.
Wamesema kuwa ni kinaya kuona kuwa Wakenya wa mapato ya chini wangali wanahangaika, huku wafisadi wakisalia huru licha ya Rais Ruto kuahidi kupigana na ufisadi.
Hakuna kitu ametusaidia kwa hii miaka 3 yote, tumelala flat. Hata fadhali serikali ingebaki vile aliipata. Vile aliipata wakati wa uhuru ndio ingebaki, ingekuwa afadhali, lakini saa hii maisha imekuwa magumu, naendelea kuwa magumu. Watu wetu wanauliwa, ukienda kwa street vijana hawana kazi na wamesoma mpaka wa leo.
Sasa kenye sisi tu kuelewa watu wengi kutokusoma, sijui kusoma ama sijui nini. Kutoko ile njia alikuwa anatumia bottom up, kumbe alikuwa anasema wale wako chini wafinyiliwe tu kabisa kabisa.
Wametoa wito kwa serikali kuu na ile ya kaunti kushirikiana ili kuhakikisha wafisadi wanachukuliwa hatua za kisheria. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Kutoka Busia tuelekee Mombasa.